Karibu ndani ya Nukuu ya Matumaini, asubuhi njema kabisa na Mathew Ndeva. Nasema asante na karibu popote mlipo katika nukuu. Dunia imefanywa tupu kabisa na kuharibiwa kabisa, maana Bwana amenena hilo. Dunia inaomboleza, inazimia, ulimwengu umedhoofika, unazimia, watu wakubwa kwa wadogo wanadhoofika. Tena dunia imetiwa unajisi na watu wanaoikaa dunia. Katika dunia hii kuna vitu vinafanyika ambavyo imefika kiwango ambapo tunasema Mungu akasalie tu kutusaidia. Katika nukuu, vitu vichache tena vingi vinahitaji baraka za Mungu. Wengi wao wameiwacha neema ya Mungu na kuipenda dunia. Lakini maombi yangu ni haya: katika safari za dunia na safari zote za mambo yanapoweza kupatikana duniani, wacha Mungu akabaki mtetezi wa kusaidia katika dunia hii. Dunia twapita tena upesi, hatuishi milele. Lakini kwa habari za nukuu ya matumaini, dunia inalewalewa kama mlevi, nayo inawayawaya kama machela. Mzigo wa dhambi zake utakapoilemea itaanguka, wala haitainuka tena. Lakini kwa watu wanaomtegemea Mungu na wanaomjua Mungu kama kimbilio na tegemeo lao, wakati dunia inalewalewa, wao watabaki wamesimama, maana wanamfahamu Mungu aliyeiumba mbingu na dunia. Wanafahamu ujasiri ulio ndani yake na kuijua neema iliyo ndani ya dunia hii inalindwa na Mungu. Dhambi zimeitika dunia na dunia inawaya waya na tena inalewalewa. Lakini kwa wote wanaomjua Mungu, ifahamuni jambo hili ya kwamba licha ya haya yote unayaona, uchumi umeharibika na hali kuwa nzito, maadui kuwa wengi na vita kuchacha kila kuchao na mambo yao kukosa kwenda vizuri, ni bayana ya mambo ya dunia. Lakini kwa hayo yote tuna mtetezi, na yeye atatusaidia katika hatua zetu zote za kila siku. Tena itakuwa katika siku hiyo Bwana ataiadhibu jeshi lote na mahali pote ya watu ambao wamemwacha Mungu, lakini wote watakaolitafuta jina lake na kutembea kulingana na mapenzi yake atawalinda na kuwatunza siku zote. Itakuwa kila atakayekimbia sauti ya hofu ataanguka katika shimo, na kila atakayepanda na kutoka katika shimo atanaswa na mtego, kwa maana madirisha yote ya mbingu yamefunguka. Natamani tembea katika ufahamu wa kujua ya kwamba Mungu yu pamoja nawe, na siku zote mitego itakayowekwa kwa ajili ya kunasa isikupate wewe. Kwa nini? Ukuwe unalindwa na kutunzwa na nguvu za Mungu, na Mungu akiwa pamoja nawe, wewe ni mshindi tena zaidi ya washindi. Anasema hivi, dunia kuvunjika imevunjika sana, dunia kupasuka imepasuka sana, dunia kutikisika imetikisika tena sana. Haya ni mambo tunayatazama katika dunia hii. Ni jambo gani utaliona? Kama ni kupasuka imepasuka, kama ni kuvunjika umeona jinsi vitu vinavyoenda, lakini Mungu yu pamoja nawe. Licha kuwa uko duniani kama balozi unayewakilisha mbingu mahali hapa, jambo moja nalokupa majira ya asubuhi ya kwamba mtetezi yu nawe. Tenda kazi yako kama mtetezi, kama mwakilishi, ukiwakilisha mbingu hapa, na Mungu akusaidie katika hatua zako zote. Licha unaishi katika dunia hii, Yesu Kristo alisema, sitawaacha yatima, bali nitawaachia msaidizi atakayewasaidia katika vita vyako vyote. Kubali Roho wa Bwana akutetee, akusaidie. Kubali kupokea vipawa vya Roho Mtakatifu vikusaidie kwa hatua zako zote za kila siku, ili wakati dunia inatikisika unabaki umesimama imara. Wakati dunia inalewalewa unabaki umesimama imara. Wakati dunia inayumbayumba unabaki una uwezo na nguvu za kusonga mbele. Na hakikisho langu ni moja kwako, kwa wote watakaomwamini Kristo kuwa Mwokozi na mkombozi wa maisha yao, licha ya kuwa kutakuwa na misukosuko barabarani, atabaki mtetezi. Jinsi alivyosimama katika bahari na akaiambia bahari ikatulia, ataituliza mawimbi yanayekupiga kila kuchao. Atasimama nawe katika mawimbi na kukusaidia. Fahamu hili, dunia hii inalewalewa, dunia hii inayumbayumba, dunia hii inaomboleza, Na watu wakuu na wadogo wanaanguka na wote wanapotea. Lakini wewe uliyemjua Mungu na kuifahamu kweli na kuishi kulingana na maandiko na kutenda kazi ya Mungu kwa moyo na kuaminifu, basi licha kuwa katika dunia hii kuna hali utakayepitia mateso, lakini Mungu yu pamoja nawe. Maana anasema katika maandiko ya kwamba mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya nayo yote. Ndiyo ndivyo navyokuja mbele zako asubuhi nikisema, wacha Bwana akuponye katika mateso yako yote. Na ndiyo nukuu ya matumaini asubuhi njema kabisa. 45 61 46 8 tili namba yetu. Tena ni jambo la maana tena la kupendeza unapoendelea kusimama na kituo hiki kimaombi, kimsaada na zaidi ya yote kifedha. Na Bwana wa majeshi akulinda akutunze unapoendelea kumtumikia Mungu na kutenda mema. Mathew Ndeva ndilo jina langu, na imekuwa ni nukuu ya matumaini asubuhi njema kabisa.